Katika risala yenu tumesikia kuhusu janga na tatizo la UKIMWI. Napenda pia nizungumzie kuhusu eneo hili kuendelea kujikinga kwa maambukizi ya VVU na UKIMWI. Takwimu za maambukizi kitaifa ni asilimia 4.7, lakini kimkoa maambukizi ni asilimia 5.6. Lakini katika halmashauri zetu, halmashauri ya Madaba maambukizi yake ni asilimia 10.4, Mbinga DC ni asilimia 4.8, Mbinga mji ni asilimia 7.8 na Mtumbo ni asilimia 4, Nyasa asilimia 5.4, Songea DC ni asilimia 6.2, Manispaa ya Songea ni asilimia 10.5 na Tunduru ni asilimia 3.1. Kwa hiyo nashauri wananchi kubadili tabia na kujitokeza kwenda kupima afya kwa hiari, na endapo utakuta na maambukizi anza kutumia dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI. Mnazo bangili mnazivaa, zinatengenezwa zenye alama inayosimamia ushoga na mapenzi ya jinsia moja, na nyinyi ndio mmekuwa sehemu ya kutangaza viashiria vyote. Tukemee kwa nguvu zetu zote, tuachane na kupoteza muda wetu kwenye TikTok na kwenye simu. Tutazame watoto wetu. Watoto wetu wengi wameharibiwa sana, na mbaya zaidi mpaka wazazi wa kiume nao wanashiriki kuharibu watoto wao. Tulione kama ni tatizo. Mnapokuwa mnazungumzia watoto wa kike, msisahau kuzungumzia watoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kiume ndo baba na ndo mihimili ya familia. Na kama tutakubali kuacha watoto wa kiume wakaangamia, tukang'ang'ana kusemea watoto wa kike tu, mwisho wa siku tutafika tutakuwa hatuna wanaume wa kuja kuzalisha taifa la kesho. Kwa hiyo niwaombe tutumie nafasi hii wote tufichue vitendo vyote ambavyo vinafanyika kwa unyanyasaji kwa watoto wa kike. Na mbaya zaidi, msione aibu kama ni baba, mjomba, nani anafanya vitendo vile, wote turipoti ili sheria ichukue mkondo wake. Kwa kuzingatia kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani mwaka 2023 inayosema ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli hii inasisitiza umuhimu wa mawazo ya ujasiri yenye kuleta mabadiliko, teknolojia jumuishi, ubunifu na elimu inayoweza kufikiwa katika kupambana na ubaguzi na kutengwa. Hadi sasa zipo jamii na familia zinazolazimisha wajane kuolewa na ndugu wa marehemu ili wawarithi. Niwaombe wananchi, hususan wanawake kwa ujumla, muendelee kutusaidia kuleta taarifa mara inapotokea unyanyasaji au ukatili wa aina yoyote ile.
Mkoa wetu unaongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula, na mwaka uliopita wananchi wengi hawakulima kwa kiwango kinachostahili sana, ukiachia wale wakulima wa kati na wakulima wakubwa, kwa sababu ya tatizo ya mbolea ilikuwa bei kubwa ukilinganisha na mwaka huu ambapo Mheshimiwa Rais ametupatia mbolea ya ruzuku, na kwa nafasi ya pekee sasa tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kitendo alichokifanya cha kuwajali Watanzania na hasa wakulima wa Ruvuma wakiwepo kwa kutupatia mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo tunaamini mwaka jana uzalishaji ingawa ulikuwepo mkubwa, lakini wakulima wadogo wadogo hawakuweza kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Baadhi ya wananchi tunao upungufu wa chakula kiasi kwamba tunahitaji pia hata yale mahindi ambayo serikali imeyatenga pale Songea yanaenda kwenye mikoa mingine, basi na sisi walau baadhi ya maeneo tungepata kama ambavyo wamenufaika wananchi wa wilaya ya Tunduru.